Rubaba TV.
Nilianza kwa kuweka vifaranga chini, nikawa naweka chini, lakini nilikuwa naona changamoto sana kuja kutoa uchafu kwenye vifaranga, afu nakuta zangewa vimeloana. Nikawa naona kama kuku wangu vifaranga vinapata shida. Nikafikiria kwa nini sitengeneze cage kama ile ambayo naona ni ya kisasa, lakini nikatengeneza ya kienyeji. Ndipo nilimuita fundi, nikamwambia fundi, nataka unitengeneze kitu kama hivi na hivi na hivi. Nashukuru yule fundi pia alikuwa mtaalamu, akadesign kitu kama hichi.
Moja ya kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikwazo kikubwa sana kwa mfugaji kuweza kukua na kuongeza mradi ni uhaba wa eneo. Kama mfugaji una eneo dogo, basi inakuwa ni ngumu sana kuweza kukua na kuongeza mradi, kwa sababu tunafahamu kuku wa sasa broiler ni moja kati ya kuku ambao wako sensitive sana na wanahitaji eneo la kutosha kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri na hatimaye kukua. Sasa leo nipo na bado na Christine Wabea ambaye yeye ni mfugaji wa kuku wa aina ya broiler, na yeye anafuga kuku wake, I mean vifaranga vyake kwa kutumia cage. Na cage imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimemuokoa sana hasa katika kuongeza ufanisi, lakini pia kuweza kutumia eneo dogo kuweza kufuga vifaranga wengi. Na katika eneo lake dogo hilo ana uwezo wa kuweza kufuga hadi kuku 500 au vifaranga, kuwa na vifaranga 500. Sasa katika hii video tumeweza kujifunza vitu vingi na ametuweza kutuelezea uleaji wa vifaranga, changamoto zake na nini ambacho anakifanya. Fanya kutazama video, lakini pia subscribe na kujulisha mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha.
Vifaranga hivi leo ni siku ya pili, nimevipokea jana tarehe 14, tarehe 5, na leo ni siku ya pili. Vifaranga vyangu navichukua kampuni moja inaitwa, ni vifaranga bora sana, vizuri. Changamoto zake za kufa kufa ni chache, sio sana kama makampuni mengine ambayo nimewahi kutumia pia. Chakula ninachowalisha kwa sasa, nawalisha chakula cha Backbone. Ndio chakula ninachowalisha, na kwa awamu hii wanaanza kula starter.
Ina maana unawalisha starter kwa muda gani?
Sasa nawalisha kwa muda wa wiki siku 14. Kuanzia siku ya 14 hapo unaweza ukawapa chakula kingine kinaitwa grower.
Ah, bora.
Ukitoka grower unawalisha finisher kwa ajili ya kumalizia na kuuza na kabisa.
Finisher ni siku ya ngapi? Finisher unaanza kuwalisha siku ya ngapi?
Finisher unawapa kuanzia siku ya 21 mpaka mwisho utakapouza.
Na kwenye upande wa vyombo, imani unawalisha kutumia vyombo gani?
Vyombo hivi, kuna vyombo maalum kwa ajili ya vifaranga na vya wakubwa. Kwa ajili ya vifaranga vina nani nyembamba, ambapo vifaranga vinaweza ikafika vikadonoa chakula. Na pia kuna vyombo vidogo vidogo kwa ajili ya maji ya kunywa, maji masafi kwa ajili ya kunywa, unawekea vitamin na antibiotic kwa ajili ya kukausha vitovu na vitu kama hivyo.
Na upande wa joto unatumia nini hasa kwenye upande wa kupatia joto?
Upande wa joto ndio changamoto kubwa, maana kihalisia tunatakiwa kutumia umeme. Hivi vifaranga vinakuwa vidogo, havina uwezo wa kuvuta hewa chafu alafu ikakaa salama. Lakini matokeo yake, kwa sababu umeme ni ghali na wakati mwingine umeme unakatika, tunatumia mkaa. Na kwa sababu hawahitaji baridi, ukishaweka mkaa unafunga mapazia, unafunga mlango, kuku wanakaa ndani, joto linakuwa kali na hewa inakuwa sio nzuri sana. Matokeo yake unakuta vifaranga umepokea vizuri tu, lakini baada kama siku mbili tatu wanaanza kuwa na mafua.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa kiasi kwamba tukapata kitu ambacho ni mbadala wa mkaa itatusaidia wafugaji. Kwa upande wangu mimi, kwa kweli hilo ni changamoto ambayo nimeshaliona.
Kwa vifo vingi vinasababishwa na mafua, na mafua yanatokana kwa sababu ya matumizi ya mkaa
Matumizi ya mkaa pia ni chanzo sana cha kuleta haya mafua, maana wanashindwa kupumua vizuri. Hewa safi haiingii, lakini kunakuwa na hewa chafu nyingi, lakini safi inakuwa kidogo.
Na kusafisha huo unafanyeje kwenye upande wa kusafisha?
Kusafisha ndo natamani hata mtu angenipatia hela nikatengeneza matrei. Maana nimejaribu kutengeneza hii cage ya kienyeji lakini sio ile ya kisasa. Nimetengeneza hii cage kwa ajili ya kupokea vifaranga. Na chini unatakiwa uweke tray ili inapokuwepo kinyesi uchukue ile tray ukamwage. Lakini nimeweka mabati ambapo wakati mwingine ni kazi sana kufanya usafi.
Kwa hiyo changamoto pia ni hiyo, ingepatikana tray ingekuwa ni rahisi sana kuweza kusaidia.
Inakuwa ni ngumu. Ingekuwepo zile nani tray unatoa tu unamwaga unarudisha, lakini kwa sasa pa kutoa hayo mabati na uyarudishe kiasi fulani ni kazi. Japo na chechemea ili niweze kufikia lengo langu ili keji yangu iwe nzuri.
Na hii ulimuita fundi kwamba alikuja kutengenezea au ni kwamba ulikuwa na idea wewe ukaamua kumwambia fundi atengeneze hii?
Nilianza kwa kuweka vifaranga chini, nikawa naweka chini, lakini nilikuwa naona changamoto sana kuja kutoa uchafu kwenye vifaranga, afu nakuta zangewa vimeloana. Nikawa naona kama kuku wangu vifaranga vinapata shida. Nikafikiria kwa nini sitengeneze keji kama ile ambayo naona ni ya kisasa, lakini nikatengeneza ya kienyeji. Ndipo nilimuita fundi, nikamwambia fundi nataka unitengeneze kitu kama hivi na hivi na hivi. Nashukuru yule fundi pia alikuwa mtaalamu, akadesign kitu kama hichi.